Mkubwa si Simba na Yanga kutinga hatua ya robo fainali, ila kilichopo sasa hivi kwa mashabiki wa Simba na Yanga ni kuhusiana na Pacome au Chama kwenye ubora na utofauti wa namna ambavyo wamehudumu kwenye vikosi vyao. Chama na muda mrefu zaidi kwenye ligi yetu hapa na michuano aliyoshiriki tofauti tofauti ya kimataifa akiwa na Simba Sports, tofauti na Pacome ambavyo nazungumzia hivi sasa ana msimu mmoja na bado haujakamilika. Namna ambavyo unawatizama watu hawa wawili, ni kwa nini wanalinganishwa Chama pamoja na Pacome na si wachezaji wengine, na namna ambavyo kila mmoja anatoa msaada kwa timu yake, unadhani inarandana na mwingine kutoka kwenye klabu yake?
Okay. Ukitazama Yanga ina wachezaji wengi wazuri. Why Pacome? Pacome msimu wake wa kwanza ameingia kwenye kikosi. Msimu wa kwanza Yanga wanafika hatua hii ni kwa sababu ya mchango wake mkubwa. Yaani ukihesabu mabao yake aliyoyafunga ndio yaliamua michezo yote ya Yanga ya Klabu Bingwa Afrika msimu huu kwa asilimia kubwa sana. Kuanzia mechi ya pili ya Ahly, mechi ya tatu Medeama home and away, mechi dhidi ya Belouizdad ya marudiano akiwa na injury hakufunga, lakini contribution yake ilikuwa ni kubwa sana as a player. Lakini achana na kwenye Champions League, hapa nyumbani amehusika kwenye mabao 9 mpaka hivi sasa. Unaweza kuona namna ambavyo ni mchezaji ambaye amekuwa ni exception. Tena anakuja kwenye timu ambayo ilikuwa na Stephane Aziz Ki ambaye ukihesabu namba za Aziz Ki unaweza ukaogopa, unajua. Aziz Ki ana namba za hatari sana tangu ametoka hapa nchini Tanzania. Na yeye alihusianishwa na Clatous Chota Chama, sio?
Kipindi anafika
Kipindi anafika. But unaona kuna wakati hii ligi imekwenda afu kila mtu ameamua kuacha. Aziz Ki amekuwa na momenti zake tofauti.
Chama,
Chama amekuwa na moment yake, ingawa Chama kuna nyakati miaka hivi karibuni kuna wakati amekuwa na ups and downs, yani amekuwa na kiwango cha kupanda na kushuka, kwa kitu ambacho tumekuwa nakizungumza mara kwa mara. Kuna nyakati timu inapoparaganyika, kuna nyakati hata mchezaji akiwa na ubora kiasi gani, kuna wakati na yeye anatetereka. Kwa hiyo story ya Pacome Zouzoua ina utofauti kidogo na Stephane Aziz Ki, lakini kwa namna ambavyo watu wanawalinganisha ni kwa sababu ya hiyo performance. Yani unaweza ukawa na perform lakini performance yako ni aina gani? Yani style of playing, namna unavyocheza, namna ambavyo unatumia akili kwenye kufanya maamuzi, aina ya mabao ambayo anafunga, composure ya mchezaji anapokuwa na ball. Muangalie Pacome. Yani huwezi kumtofautisha sana Chama ambavyo Chama naye anavyokuwa anatumia maarifa, anatumia akili anapokuwa na mpira kwenye moment, yani kwenye pressure kubwa unaona anairahisisha kazi na kuwa ni kazi ya kawaida. Kwa hiyo hawa wachezaji wawili wanashabihiana kwenye namna ambavyo wanaukomandi mpira.
yani ni kwenye maarifa ya mpira
Yani kwa sababu mwisho wa siku mchezaji bora ni yule ambaye anakuwa na maarifa mengi zaidi ndani ya uwanja. Kwa hiyo watu wakimtazama Chama alichokuwa anakifanya ambacho kiuhalisia wachezaji wengi ambao wamekuja hapa nchini Tanzania hawakuwa wanavifanya kwa miaka hii ambayo Chama yupo. Sio? Ukimtazama Pacome Zouzoua analinganishwa zaidi kwa sababu na yeye anafanya hivyo vitu ambavyo Chama alikuwa anavifanya.
alikuwa anafanya.
Kwa hiyo watu sasa wanaanza kufanya comparison. Oh, Chama alikuwa anafanya hivi, ana dribble, anakokota, ana dash, ana assist, anafunga. Hivyo ndio vitu ambavyo nadhani au naamini vinapelekea kuwa na battle kubwa sana, ikichagizwa na wao wote wame step up kwenye level hii ambayo wengi wanatamani kuona hizi club zao. Kwa hiyo hii ligi itaendelea kuwepo, haizuiliki, na ndio utamu wa football yetu. Kila mmoja na mtazamo wake, anaweza kusema ni nani ambaye anamuona bora. Na wanasema kwamba huhitaji kutumia muda mrefu kufahamu kwamba Jafet ni ripota bora ama ni host bora wa vipindi vya michezo.
Utahitaji muda mchache sana, mfupi tu, yani unasema yes, huyu anajua namna ya kufanya vitu vyake. Huhitaji miaka 7 kumjua Pacome Zouzoua kwamba ni mchezaji mzuri, wala hauhitaji Chama, huhitaji kumpa wiki 2 au 3 au mwezi kufahamu Chama ni mchezaji bora kiasi gani. Kwa hiyo itategemea na wewe nafsi yako inasuhuzika kipi, kwa sababu kila mtu anachokiona ndicho ambacho anakitafsiri. Jafet, namna ambavyo unawatazama wachezaji wawili, kuna kitu ambacho kinakuvutia cha mchezaji fulani kuliko mchezaji fulani, hicho ambacho kitakupa nafasi ya kusema kwamba huyu bwana, I think kwenye timu yangu mimi nitaanza na huyu badala ya huyu. Kwa hiyo ni tafsiri, ni namna ambavyo nyinyi mnatafsiri, lakini mwisho wa siku ukiona watu wanazungumza kwa kina zaidi, maana yake hao ni wachezaji bora wote kwa pamoja, wote kwa pamoja ni wachezaji bora kabisa.
Wote kwa pamoja, sio kwa Chama wala Pacome
Wala hauhitaji kusema kwamba oh, huyu ameprove kwa miaka 7, huyu ana mwaka mmoja, tusubiri muda. Usubiri vipi? Yaani usubiri kumdescribe Pacome Zouzoua baada ya miaka 7 eti ndio uje kumcompare na Chama?
na Chama.
No thank you, haiwezekani. Mchezaji bora ana show kwa nyakati hizo hizo ambazo amepewa nafasi, kwa sababu amefika, ame show up, ndio maana anapata nafasi ya kuanza kwenye msimu wake wa kwanza, tena kwenye timu ambayo ina wachezaji wengi ambao ni wazuri. Yaani una Max, sio?
Kuna Aziz Ki
Una Stephane Aziz Ki, au sio bwana? Una wakina Mudathir, sio wakina nani wamo, and you unapata nafasi ya kucheza. Tena Pacome alianza mwanzoni alikuwa na struggle, hakuingia moja kwa moja mwanzoni. Nakumbuka alikuwa na bench hata mechi ya Yanga na Simba Tanga
hakuanza, hakuwa
hakuanza. Watu walikuwa unajua, lakini alipoingia maana yake ni kwamba amekuta Yanga tena ina utajiri wa wachezaji walio bora. Ameingia, ame show up, huyu anaondoka. Kwa hiyo I think huhitaji miaka 7 au 5 kuthibitisha ubora wa nani, wa Pacome Zouzoua. Na kumbuka huyu ni mchezaji ambaye ametoka kwenye timu ya ASEC Mimosas, MVP.
inapika wachezaji
Kwa hiyo huyu ni mchezaji kama unahitaji kumfuatilia, rudi kufuatilia alichokuwa anakifanya kwenye ligi ya Ivory Coast, taifa ambayo ndio bingwa Afrika kwa sasa, ASEC ambayo kwa sasa hivi imemaliza kama kundi kinara wa kundi la Simba.
la Simba
Mwamba ameondoka huko akiwa ni MVP. Kwa hiyo kama unahitaji kumfuatilia, rudi kule, fuatilia data, unaweza kuja kumcompare na Chama ambaye Chama naye miaka yake 5 amedhihirisha yeye ni nani kwenye ligi hii. Hakukuwa na, yani mimi binafsi kwa miaka hii yote 5 ambayo amecheza, Chama ni untouchable.
ni untouchable.
Misimu 5 hiyo Chama amekuwa ni mchezaji wa tofauti, wanakuja wachezaji wengi wakina Luis Miquissone wanakuja, sio wakina, lakini huoni wakimbiti yeye ambaye ameset standard yake. Kwa hiyo kwa muda wake Chama amedhihirisha yeye ni nani. Amekuja Pacome ameibua hoja nyingine. Je, yeye ni zaidi ya? Je, kipi ni kipi? Kwa hiyo mwisho wa siku ukirudi kwenye stats unaweza kusoma kwamba kwa miaka yote unamwona Chama yuko ahead kwa sababu ana stats bora kwa hapa nyumbani nchini Tanzania.
Na David Kampista kwenye ile kauli ambayo aliwahi kusikika mtu mmoja akisema kwamba wao kusajili mchezaji mwenye class kama ya Chama ni jambo gumu na hawataweza kumsajili Chama kutoka Simba kwenda upande wao. Kwa hivi sasa ile klasi ambayo walikuwa nadhani hawawezi wakaipata, wameipata kwa Pacome sasa.
Tena sio kwa mchezaji mmoja. Yaani unajua timu bora ni timu ambayo kuna nyakati, ndio maana unaona Yanga imekuwa bora msimu huu. Na hiyo huwa mara nyingi pia inasaidia sana. Kuna nyakati mchezaji wako bora anapitia kipindi cha mpito. Ukipitia kipindi cha mpito, mchezaji akipitia kipindi cha mpito, tafsiri yake timu yote inatazama maajabu yake. Pale ambapo ndio tatizo linapokuja. Hata kwa Simba, unajua Chama asipokuwa kwenye kiwango chake bora, Simba wamekuwa kistruggle. Wakajaribu katikati hapa Simba kutikisa kiberiti, oh sijui Chama, oh sijui nini. Timu ilikuwa haina ubunifu kabisa. Aliporejeshwa Chama, timu ikaanza. Baada mchezo wa kwanza na Jwaneng Galaxy tuliona kule aligongesha Besela.
Sana.
Chama huyo akawa sio. Kwa hiyo shida inaanzia hapo. Once you have mchezaji ambaye yes ana maarifa, sio dhambi, lakini timu ikicheza kumzunguka yeye peke yake ni tatizo kubwa sana.
Na wanatakiwa walitizame hilo sasa.
Simba I think wanapambana kulitatua hilo, ndio maana unaona sajili wanazozifanya. Sio? Yanga nadhani wao hawakuwa tena kwa timu iliyo smart huwezi ukasema kwamba ufanye usajili kwa ajili ya kupata Mchezaji bora kama Lionel Messi, kama Cristiano Ronaldo. Kwenye football hiyo haipo, sio sawa. Timu inasajili kutengeneza squad ambayo inakuja kukupa mafanikio. Hao huwa wanatokea sio mara kwa mara.
Inatokea sana.
Yaani wachezaji exceptional huwa hawatokei mara kwa mara. Huwa inatokea.
Nadhani hata kama Simba walisajili kwa kupata mtu kama
I don't think kama hapana, imetokea. Na hata kwa Yanga I don't think kama walimsajili Pacome kwa ajili ya kupata hiyo ambayo watu wanaizungumza.
Pacome kwa sahihi,
Nadhani wao walikuwa wanasajili kupata mchezaji ambaye atakuja kuwasaidia kutengeneza timu bora na hatimaye wafanikiwe. Hii sasa inatokea na kuja kuchagiza haya mengine.
linakuwa ni kama jambo la ziada sasa.
Ni jambo la ziada kwa sababu football sasa hivi ukimsikia hata Pep, ndio maana kwenye kikosi cha Pep huwezi kupata timu ya yani Pep toka ametoka Barcelona ukiachana na Messi hajawahi kuwa na mchezaji ambaye ni exceptional, yani peke yake kwamba ndio anasema wanatokea mara moja moja sana, lakini unaona KDB mchezaji wa tofauti, yani mchezaji mwenye kiwango cha aina yake, lakini msimu huu tumeshuhudia KDB hayupo kwa muda mrefu, and guess what, Manchester City imeendelea kutembea na inapata matokeo mazuri.
Aina yake na bado inapata matokeo.
Anarejea kwenye timu, anaendelea kufanya miujiza yake, timu inazidi kunufaika zaidi. Tafsiri yangu ni kwamba huo ni mpira wa kizamani, yani kusema kwamba timu imtafute mchezaji ambaye ana class fulani ili maisha yaende vile ambavyo mnatarajia, haiwezekani. Mimi nadhani Yanga walikwenda kutafuta ubora wa mchezaji aje kuwasaidia, na yanayotokea sasa hivi ni yale yale huku nje watu ndo wanazungumza, lakini nadhani bado Gamondi anategemea zaidi timu icheze kitimu pasipo kuangalia individual brilliance. Unaona vitu vinatokea, mambo yanakwenda. Kwa hiyo kwangu
Kuwa na mchezaji star kwenye kikosi sio tatizo, ila tatizo ni kuwa na mchezaji ambaye ni tegemezi kwenye kikosi. Kwa tafsiri hiyo.
mwisho wa siku mtamtegemea tu.
Kwa maana kwamba akikosekana tayari unaanza kuona makosa mengi.
Kwani Yanga tulikuwa tunazungumza baada ya AFCON, Jigi hayupo, Stephane Aziz Ki hakuwepo, timu ilikuwa kuna kitu unaona kinakosekana, kinapungua.
Yes.
Lazima kinachosaidia kwa Yanga ni kwamba kuna wachezaji ambao wanaingia kwenye timu, wanacheza kitimu zaidi, wanapambana, timu inapata matokeo. Lakini uwepo wao wachezaji tu kwenye timu tayari kuna kitu, vitu vinabadilika timu inavyocheza. Kuna threat. Unajua Aziz Ki akuwepo kwa mfano kwa Yanga, akuwepo ndani ya uwanja, unajua ana moments zake ambazo anaweza kusambaratisha safu ya ulinzi ya timu pinzani, wengine wakapata advantage, kama sio yeye wakafunga wengine. Yani attention, yani kwa wachezaji kuwepo ndani ya uwanja, attention, wakati mwingine wanasema kwamba uoga wakati mwingine unapelekea kufanya makosa. Yani timu pinzani zinafanya makosa kwa uoga tu, kwa kumuona mchezaji fulani. Au kwa Simba unasema kwamba Chama akiwepo ndani ya uwanja, yani wale walinzi wa timu pinzani wanafikiria huyu bwana atafanya magic ipi, yani wanacheza kwa tahadhari kubwa. Sasa ile tahadhari inavyokuwa kubwa zaidi, kuna wakati inapelekea unafanya makosa. Kwa hiyo hawa wachezaji ambao ni wenye vitu vya ziada Mwenyezi Mungu amewapatia, uwepo wao tu ndani ya uwanja kuna wakati huwa wanapelekea timu nyingine kufanya makosa hata kama yeye hayuko kwenye hiyo piki yake. Kwa hiyo hiyo lazima ujue Jafet. So wachezaji hao wana influence kubwa sana.
Kila timu ina mgodi wake na ni namna ambavyo itajitahidi kuchimba ili kuona ni namna gani wanaweza kuondoka na madini ya kutosha. Wewe unatamani kuona zikifika level gani kama robo tayari zishaingia?
Natamani wacheze finali. Tupate dabi.
Yaani Simba na Yanga fainali ya kwanza Mkapa, fainali hii ni moja, fainali moja Mkapa.
Finali. Mkapa inatwangwa hapo. Itakuwa ni balaa. Itakuwa ni balaa.
Hapata tosha, watu 60,000 inabidi uwanja utanuliwe kidogo.
Itabidi CAF waone namna gani ya kutu accommodate kuandaa, ama kwa Tanzania CAF, TFF waandae maeneo, sababu naamini yataandaliwa kila mkoa, watu wataandaa venue ya kwenda kushuhudia ile finali, kwa sababu hatutotosha, kwa sababu itakuwa ni historia, tunaitangaza Tanzania, tunajiandaa na wenyeji wa finali za CHAN, lakini pia AFCON, and I hope kwa iwapo tutafikia hatua kubwa zaidi, nafikiri finali ijayo ya klabu bingwa inaweza kufanyikia kwa Mkapa. Ilikuwa ni maandalizi. Joto inawezekana, kwa sababu tuna sifa zote sasa hivi, vitu vinaandaliwa na kila kitu, lakini Kiukweli Yanga na Simba natamani wafike fainali, atakayechukua itakuwa ni historia, itaandikwa kwa vizazi na vizazi, ingawa sio jambo jepesi.
Linawezekana hilo.
Jambo gumu sana, sio jepesi hata kidogo. Tunatamani, lakini kiukweli waliopo mbele yao, kwa sababu Yanga ana possibility ya kucheza na Mamelodi, Petro de Luanda au nani mwingine?
Esperance.
No. Petro de Luanda, Mamelodi, yes.
Nafasi ya pili, si ndio? Anakutana na yule wa kwanza kwenye kundi.
Au ASEC, Mamelodi au Petro de Luanda. Yanga ndo possibility hizo. Simba possibility ni Mamelodi, Ahli, Petro de Luanda. Simba walio mbele yao, walio mbele ya Simba ni Mamelodi, Ahli, Petro de Luanda. Yanga waliopo mbele yake ASEC, Mamelodi, Petro de Luanda. Yupi ambaye unamwona na mzigo?
Hivi kuna anayeombea kutana na Mamelodi wa hivi sasa?
Hayupo.
Hapo kuna kitendawili.
Hata Ahli.
Yeye mwenyewe
Kaka. Kwa hiyo lakini kufika hapo tu kwanza unashukuru kwa sababu utamkwepa nani?
kabisa. Kabisa. Hawezi ukakwepa.
Huyo Petro huyo Petro ambaye unamdhania sio na yeye anakuchungulia kama wewe unavyomfikiria.
Yote atakaye kuja.
Yaani Petro si unamuona underdog na yeye anamchukulia Yanga au Simba underdog.
Underdog.
Kwa underdog akikutana wakati mwingine yote anaweza akapita.
Akapita.
Kwa hiyo inawezekana Petro naye akiangalia, bwana hapa mimi namtamani Yanga au Simba. Wakati wewe unamtamani anakupigia hesabu, wewe unampigia hesabu yeye na yeye anakupigia hesabu. Mamelodi na Ahli wenyewe tayari wameset standard, yeyote anayekuja wao is okay. So mimi nadhani Petro de Luanda ndio mpinzani ambaye natamani angalau ili kupunguza hiyo pressure ya kuwafikiria wakubwa, bora ukutane na huyo ambaye ni levels ambazo ni na yeye anatafuta mafanikio kwenye Afrika, mkutane mpasuane. Ila Mamelodi akija Ahli, sote tutakubaliana kwamba sisi tunahitaji muujiza zaidi na maombi zaidi tuweze kufika hatua ya semifinal.